Rais TV Buyenzi Al-Nurul Islam.
Tukasema kwamba mnafiki ni yule ambaye anayeukubali Uislamu kunako mdomo wake, anaupinga Uislamu kivitendo, anaupinga Uislamu kiitikadi. Kwa maneno anaonekana kweli ni Muislamu, lakini kwa vitendo vinamfanya yeye awe tofauti na Uislamu, kwa sababu vitendo vyake havitofautiani na vitendo vya Mayahudi au Manaswara au washirikina. Na mnafiki, ndugu yangu, hana alama teule ya kusema kwamba ukiiona moja kwa moja utafika una. Wamesifika kwa sifa zifuatazo, sifa ambazo tumeziweka, tumezichagua, tukazileta, tukaziweka machoni mwako, ili ndugu yangu Muislamu uanze kujitazama na kujichunguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-amani hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Ni vizuri
Ndugu yangu Muislamu, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tabia ya 10 ni tabia ya mnafiki, hujaribu kutaka kukaa kati kwa kati baina ya Uislamu na ukafiri. Yeye mambo yake yote
anakuwa nataka akae, na hivyo humkuta na kwenda anayumba yumba, leo kwenye Uislamu, kesho kwenye ukafiri. Tumuokope Allah tabaraka wa taala.
Tunapoamua kuwa Waislamu tuwe Waislamu wa ukweli. Tunapoamua kuwa Waislamu tuwe Waislamu wa uhakika katika mambo yetu yote, katika maisha yetu yote tuwe Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah.
Rais TV Buyenzi Al-Nurul Islam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu mtazamaji wa Rais TV. Alhamdulillah ala kulli hali ya Rabbana, thumma salatu wa salam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka Allah apewe tena sifa kubwa sana kutujalia hadi leo tarehe 17 mwezi wa 9, yani mwezi wa Ramadhani mwaka 1443. Ndugu mtazamaji, alhamdulillah ni vijana wenu ambao mnazoea kuona sana katika studio Rana Studio Buyenzi 20 namba 20, lakini mashallah tuko Saiwani. Mimi na ndugu yangu kameramani, Allah mhifadhi mlipe kheri, Sheikh Idi, kupitia katika YouTube Rais TV. Maswali ni kuhusu mambo ya dini, sio siasa, ni dini tu, na hivyo hivyo mashallah mshindi anapata zawadi yake kama kawaida. Na leo mashallah maswali ya leo ni matatu na ni kama zawadi, ni kuhusu swala, kwa sababu tuna swali sana alhamdulillah. Swali la kwanza kabisa linahusiana kuhusu dua ya wakati wa kurukuu, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Kisha pia dua ya kusujudu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Halafu atahiyatu, bimaana unasoma atahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Hapo ukiweza unapewa zawadi kama kawaida inshallah. Alhamdulillah. Kwa hivyo naona tuko barabara 20 1 Buyenzi. Manake leo tuko Buyenzi, sio kule juu kama jana, huku ni chini kabisa yani. Kwa hivyo inshallah fuatilia sana channel yetu, channel yako Rais TV Buyenzi Nuru Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ndugu mtazamaji, hapa tuna kijana wetu ambaye mashallah ni Muislamu. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, mimi naitwa katika jina maarufu Habatu Sauda, lakini ni Abubakar Zubairi. Jina lako nani Sheikh? Jina?
Akbar.
Akbar, mashallah. Hujambo Sheikh?
Sijambo.
Alhamdulillah. Hapa kuna maswali kupitia Rais TV. Ukiweza maswali hayo mashallah unapata zawadi yako, ukishindwa hakuna wasiwasi kwa sababu ni dini. Na labda sote tuna swali, si ndio hivyo?
Naam. Naam.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Wallahi. Haya. Leo ni maswali kuhusu swala Sheikh. Itakuwa ajabu kuona Muislamu hajui swala vizuri. Dua ya wakati wa kuruku na wakati wa kusujudu, kisha atahiyatu yote. Karibu Sheikh.
Bismillahi wa ala barakatillah. Dua ya wakati wa kurukuu.
Naam.
Subhana rabbiyal azim mara tatu.
Asante. Shukrani. Wakati wa kusujudu.
Subhana rabbiyal a'la mara tatu.
Inshallah, alafu tahiyatu.
Tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
Rudia tena, rudia.
Allahumma salli ala Attahiyatu lillahi wassalatu wattayyibatu.
Anza mwanzo tahiyatu.
Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Allahumma salli ala Muhammad.
Tena.
Allahumma salli ala
Anza tahiyatu tena.
Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid.
Mashallah, asante. Takbir. Allah. Ndugu yangu Akbar, safi kabisa. Manake umepambana mpaka hebu tazama kwanza nini ambayo imeandikwa hapa.
Rais TV Buyenzi Nuru ya
Rais TV Buyenzi Nuru Salam. Hebu fungua sasa, fungua una kama kuna kitu gani? Aha. Sheikh, unasemaje kuhusu zawadi hiyo Sheikh?
zawadi hii alhamdulillah nimeipata na namshukuru Mungu kabisa kwa kuipata.
Naam.
Hii zawadi inatufanya kama vijana kama sisi tukue na juhudi ya kusoma dini ya Kiislamu.
Naam.
Na naweza nikasema ya kwamba hii ni bahati niliyoipata, kwa maana nilikuwa napita nilikuwa sijui kama kuna hichi kipindi hapa.
Naam.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututembelea katika mtaa wetu wa Buyenzi.
Wa alaykum salam.
Na alhamdulillah Mungu atakulipeni na kwa zawadi ambazo mlizotuandalia.
Naam. Allah. Ndugu yangu Akbar, mashallah, fuatilia sana kipindi kupitia YouTube Rais TV Buyenzi Nuru Islam, utaona mambo mengi Sheikh kuhusu dini yetu Sheikh. Allah tubariki sana na tujalie mwisho mwema Rabbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin. Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, wallahi safi hapa. Naona kijana kapatia atahiyatu hiyo safi. Naam. Kwa hivyo tunakwenda mbele kidogo sasa huku kuuliza baadhi ya Waislamu ambao wanaswali sana. Hapa mbele yangu naona kuna mheshimiwa, ijapokuwa anachapa kazi yake, Allah amzidishie khairi. Shekhe wangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, au jambo?
Sijambo,
Mashallah, za kazi.
tunamshukuru Allah jala jalal.
Allah bariki kazi yetu inshallah.
Amin.
Mashallah. Samahani kuwatembelea labda katika mandhari kama haya, na ndio mara ya kwanza labda naona mambo kama haya.
Naam,
Maswali mashallah nakuwa kwa kuulizana kuhusu dini, ukipatia kuna zawadi. Ukishindwa kidogo basi pia utafuatilia katika YouTube, unaona mambo. Unaona Rais TV, unaona mambo mengi sana mashallah, mambo ya dini. Sheikh wangu, maswali ni kama matatu tu peke yake, ni kuhusu swala. Nadhani kama sote tuna swali.
sisi wote.
Ya kwanza, mimi jina naitwa Abubakar, jina maarufu Aba Sauda. Sheikh, jina lako nani?
Abdul, jina maarufu wanaita Francois.
Inshallah Mzee Abduli, alhamdulillah. Hapa mfano mtu anaswali kafikia katika rukuu, Allahu akbar, hapo atasoma dua gani?
Hapo sijakuwa na uwepesi kwa kujibele juu level yangu ni ndogo.
Allah, yani muslimu dini eh?
Ndio.
Alhamdulillah, basi Allah kulipe kheri, ufuatilie sana kipindi cha Rais TV YouTube, utaona faida. Sheikh, makini vitu vingi mno inshallah kuhusu swala, kuhusu mambo kama haya Sheikh. Na lakini hapa mbele yangu pia naona kuna kijana pia labda naye alisilimu au vipi? Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Naam, Sheikh wangu samahani, mimi naitwa katika jina maarufu Habba Sauda Ima Abu Bakr Zubairi. Sheikh, jina lako nani?
Naam, naitwa Ahmad ibn Abdullah.
Ndugu yangu, hapa kuna maswali ya dini, sio siasa wala nini. Kwanza Allah tunamwomba abariki kazi zenu kwa sababu ni kazi nzuri alhamdulillah. Naona kabisa mnachapa kazi vizuri alhamdulillah. Ni kwamba kuna maswali matatu. Sawa Sheikh wangu, maswali matatu ya dini. Aha, na ni kuhusu swala peke yake. Wakati tuna rukuu kuna dua, sawa?
Naam.
Na pia wakati wa kusujudu pia kuna dua, sawa?
Ndio.
Na kuna tahiyatu, sawa eh? Basi ukiviweza hivi vitu vitatu inshallah kuna zawadi yako hapa. Tusomee dua ya kurukuu inshallah.
Rabbi ighfirli warhamni.
Dua ya kurukuu.
Dua ya kuruku.
Lakini wakati una rukuu hivi, Allahu Akbar, unasoma dua gani?
Naam. Tunasoma kwamba Rabbi ya kuruku ama ya kwenye sijida.
Okay, basi hii ya kusijida ima ya kurukuu, soma tu tusikie moja moja kwanza.
Maneno ya kuruku, ya kusujudu nasema Rabbi ighfirli.
Na ya kurukuu.
Ya kuruku tunasema kidogo sijakuelewa katika swali lako. Dua ya kusujudu tunasema ya katikati ya sijida kwanza tunasema Rabbi ighfirli warhamni.
Nimesema dua ya wakati una sujudu, uso uko chini pale, unasoma dua gani? Na dua wakati wa kurukuu ndani ya swala hapa unasoma dua gani?
Kwa kweli sijakuelewa swali.
Allahu Akbar. Hebu kwanza rukuu kidogo, rukuu tuone. Allahu Akbar. Haya, soma dua ya
Allahu Akbar.
dua gani hapo? Dua ya hapo ndio tunaitaka sasa. Basi madhikri ya hapo.
Dua nimeshaikwambia, sijui kama labda nimekosea labda.
Asante, basi fuatilia sana inshallah kipindi cha Rais TV katika YouTube, utaona jawabu inshallah Sheikh wangu. Naamini kwamba unajua, labda tu ndo mara ya kwanza. Naam Sheikh, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia tuna ndugu yetu hapa Sheikh wangu, assalamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, unazungumza na ndugu yako Abubakar Zubair, jina maarufu Aba Sauda. Sheikh, jina lako nani?
Mimi almaarufu naitwa Bizimana Barwani, wanapenda kuniita al-Ustaz Bizba.
Mashallah, Ustadhi Bisba, Allah tukubalie majina mazuri kama hayo. Sheikh, hapa ni kipindi cha Rais TV YouTube, maswali ya mtaani yani, na kuna zawadi mtu akiweza inshallah, alhamdulillah. Zawadi basitan na maswali pia basitan yani. Leo ni kuhusu swala tu. Kuna adhkar, aidha dua wakati mtu ana rukuu atasoma dua gani, na wakati ana sujudu atasoma dua gani? Naam, karibu Sheikh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu anazungumzia katika masuala ya swala, swalatu. Maana hili ndio fungo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu alituumbia haswa swala.
Naam.
Na yule ambaye atakayeswali swala hajui vigezo vya swala ni nini, hapo ana mitihani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anazungumzia kwamba kama mtu yuko anaswali akaenda kwenye rukuu atasema nini pale kwenye rukuu? Pale kwenye rukuu mtu akienda Allahu Akbar rukua, huwa anasema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, yani anasema hilo jambo mara tatu, hayo maneno mara tatu.
Asante. Asante. Pia akiwa katika sajida.
Na akiwa katika sajida anasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mara tatu pia.
Mashallah, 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 mashallah Sheikh wangu. Swali la mwisho kabisa, atahiyatu. Soma atahiyatu yote inshallah.
Anazungumzia katika masuala ya tahiyatu. Tahiyatu kuna tahiyatu ndogo Na kuna tahiyatu kubwa.
Yani yote kabisa. Naam.
Tahiyatu ndogo unaanza atahiyatu lillahi salawatu wat-tayyibat, salamu alaykum ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Watu wa riwaya wanasema arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Ukimaliza hapo unaenda tahiyatu kubwa, as-salatu ibrahimi, unasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidu almajid.
Mashallah, mashallah, mashallah. Takbir. Allahu akbar. Sheikh wangu, basi hapa kuna zawadi yako hapa.
Mashallah.
Zawadi mashallah, na ni zawadi ndo mara kwanza. Ni Rais TV Nuru al-Islam katika YouTube. Hebu funguone kweli ni zawadi yao. Naam Sheikh. Siri yako Sheikh pale. Alhamdulillah.
Naam, zawadi ipo mashallah, ipo.
Naam, inshallah. Sheikh, hebu unasemaje kuhusu labda juhudi kama hizi?
Unajua hili jambo kwanza kwetu hapa Burundi ni adimu. Hatujawahi kuliona. Kwanza mimi nashukuru sana.
Alhamdulillah.
Na hili jambo lingeliendelea, baadhi ya watu wengi wangepata changamoto ya kujifunza masuala ya dini.
Asante.
Na kama litaweza kuendelelea, wawe wanajitahidi kwenda katika vile vikao yale vile vikundi vya watu wa gereji wale vikundi vya makahawa wale.
Naam.
Wale ndio wanaweza kaleta changamoto nyingi sana katika masuala ya dini. Akiona kama ameshindwa maswali ya kujibu kama haya madogo madogo, atajua njia ya kutafuta ili na yeye ajue inshallah.
Naam. Sadaka. Mashallah, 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 mashallah Sheikhana, alhamdulillah Sheikh. Alhamdulillah Sheikh, Allah yubarik ya akhi. Wa alaykum salam wa.